Na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea. Mnyama Simba tayari ameshafika kule Ruangwa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Namungo. Mbele yangu hapa nipo na Mwarabu. Uko vizuri?
Tunashukuru Mungu kabisa kabisa.
Uko sawa sawa? Kikosi tayari kimeshafika kule Lindi kwa ajili ya mchezo siku ya kesho.
Vijana wako salama, wanasubiria muda ufike tu.
Ndio. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa ukitazama wapinzani wenu Young Africans wanazidi kujikita kileleni?
Swala la muda.
Mnyama anatembelea pressure kwa hivi sasa tunaweza kusema.
Hamna pressure yote. Sisi tunashinda mechi zetu, alafu tutakaa juu ya meza tuone nani anastahili kuchukua kombe. Sisi tunashinda mechi zetu, hatuchezi na pressure yoyote. Kesho tunachukua pointi 3, alafu tunakuja kuangalia hesabu zinaendaje.
Kitu gani kinakupa jeuli Mwarabu ya kutamba kwamba mwishoni mwa msimu mnaenda kuchukua alama, mnaondoka na ubingwa? Ukiwatazama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa Young Africans wanaonekana kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda, tofauti ya alama 5 kati yenu.
Nikikwambia sisi tunashinda mechi zetu, ina maana hadi na wao utakuwa wamo katika mechi zetu. Hata tukishinda sisi na wao utapiga hesabu hapo zinabaki pengo la pointi ngapi? Sawa? Tukishinda mechi zetu sisi, ina maana hadi na wao wamo humo ndani.
Ndio.
Utaangalia zimebaki pointi ngapi. Na nikuhakikishie Yanga hana timu ya kushinda mechi 5 mfululizo. Hana timu ya kushinda mechi 5 mfululizo.
Yanga hii ambayo wachezaji wake ambao walikuwa majeraha hivi sasa wamerejea.
Hiyo hiyo unaijua wewe, hana mechi, yani hana timu ya kushinda mechi 5 mfululizo, hana.
Kwa nini unasema hivyo Mwarabu?
Sisi tunaiona timu inavyoungaunga inashinda kwa mchezaji juhudi zake binafsi. Kuna mfumo gani pale tukikwambia uichambue Yanga inacheza mfumo gani utaelezea?
Kwa
Kuna sababu gani kwamba akitoka fulani anaingia fulani? Unaweza ukawa na uhakika bwana, ukabeti bwana akitoka fulani anaingia fulani.
Yanga haina wachezaji wao.
Akitoka fulani anaingia fulani, unajua sababu zake. Yanga akitoka fulani anaingia fulani.
Wapo wachezaji
Kwa hiyo unaweza ukanihakikishia mechi ijayo kwamba atatoka fulani ataingia fulani.
wanafanya rotation.
Basi ni swala la muda tu kuangusha pointi. Hana timu ya kushinda mechi 5 mfululizo.
Young Africans, Yanga kina Allan Okello.
Yanga Africa hana. Hana timu ya kushinda mechi 5 mfululizo. Sijui umeelewa vizuri?
Mwarabu anasema mdomo unawaponza.
Na katika hizo mechi 5 sisi wenyewe tu umo umo, atashindia wapi hizo mechi 5?
Tuliongea na mzee Msumi, amesema kama mlijipapatua Zanzibar hamuwezi kuwafunga kokote pale.
Sasa sisi au wao ndo wamejipapatua? Sisi nao nani aliyejipapatua? Nani mwenyeji wa ile mechi? Nani aliyehamisha ile mechi kule? Wao ndo wamejipapatua, na msaada wa refa kweli wakafanikiwa kujipapatua. Sasa tunakuja tena mechi ya pili, wajipapatue tena.
Benjamin Mkapa.
Wajipapatue tena.
Draw bwana, siku ya jana ilichezeshwa. Mnyama Simba anaenda kukutana sasa na TRA.
Mechi nzuri yenye mvuto. TRA wanatupa upinzani mzuri sana. Kwa hiyo tutakuwa na mechi nzuri tena, tutamwona tena Chobwedo na Kibabage bato nyingine kwa mara ya 3 mfululizo msimu huu. Mechi nzuri, lakini mwisho wa siku Simba Sports atashinda.
Mwisho wa siku Simba
Simba Sports atashinda.
Young Africans wanaenda kukutana na JKT.
Aya, Yanga Africa hayo mimi hayanihusu. Mimi naangalia mechi ya, yani katika hizo mechi mbili, mechi ya Simba na TRA ndio mechi nzuri.
Simba inasemekana tayari wameshampatia mkataba wa awali Ramadhan Chobwedo kwamba ni mnyama kwa hivi sasa.
Sio mbaya, unajua local player hawana gharama wala hawana hasara. Anaweza akaja pale akakaa Simba Sports akawa anachukua posho zake na mishahara. Sio kwamba anakuja kucheza. Itokee tu FA Mapinduzi Muungano atacheza. Au dakika za 70 70 80 huko atakuwa anacheza kama vile alivyokuwa backup ya Mzamiru Yassin.
Siku ambayo haijulikani atakuja anaingia anacheza. Sio kwamba ni mchezaji anakuja atakuwa regular starter. Kwa hilo akilini mwake aliondoe. Yaani afanye kazi ya ziada kweli kweli yani.
Ajipambanie.
Kwanza wale watu waliokuwepo, alafu dirisha kubwa bado watakuja watu. Kwa hiyo mimi sioni nafasi yake first 11, lakini atakuja kusaidia. Maanake hata Pakacha kuna muda linahifadhi maji. Kwa hiyo atakuja kusaidia, sio mbaya.
Suleiman Mwalimu bwana, Wydad wanamhitaji mchezaji wao mwishoni mwa msimu.
Ni mchezaji wao kweli na sisi tumemchukua kwa mkopo. Na anavyoperform hivi sidhani kama hata yeye ungeacha kumtaka, kwa sababu mchezaji anapotolewa kwa mkopo ili akapate nafasi ya kucheza kule anapoenda, kutokana na pale alipo ameshindwa kutokana na ushindani au ugumu wa ligi husika.
Ndio. Ndio.
Lakini hata kama wakiamua kumweka sokoni, tayari Selemani Mwalimu timu nyingi sana zitamgombania, ikiwemo Simba Sports wenyewe. Yaani ndo namba 9 mzawa aliyekuwa fomu kwa sasa kwenye ligi yetu.
Ndio. Lakini nasemekana Young Africans nao wanahitaji huduma yake.
Sio mbaya, ndo kipindi chake cha usajili kikifika, yeye kama anastahili kumpata au Simba Sports watampata, mwenye kisu kikali ndo atakaye kula nyama. Lakini mwisho wa siku unaweza kuwa na kisu chako kikali lakini nyama usile, mtu akaamua mapenzi yake ya kutaka kipi akifanye. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe hatima yake ataiamua yeye mwenyewe. Aidha abaki na Simba Sports, arudi Wydad, aende nyuma mwiko. Yeye mwenyewe maamuzi yako kwake. Na mpira ni biashara. Wewe ukiweka 20,000, mwenzako akiweka 50,000, obvious mtu atafuata 50,000. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo hatima ataiamua yeye mwenyewe wapi akacheze msimu ujao.
Ndio. Yeye mwenyewe.
Ataamua hatima yake wapi acheze msimu ujao. Arudi Wydad, aombe kuuzwa, aombe kubaki kwa mkopo.
Ndio.
Yeye mwenyewe ataamua.
Lakini namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa katika eneo la ushambuliaji, nafasi zinatengenezwa lakini mnashindwa kuzitumia. Katika mechi ya mwisho mliocheza dhidi ya Fountain Gate, maneno yalikuwa yanasema mengi, licha ya mnyama Simba kuondoka na ushindi wa mabao matatu, watu wanasema mnyama angefaa kuondoka na idadi kubwa ya magoli.
Idadi kubwa ya magoli ni matokeo tu. Lakini cha muhimu ni pointi 3. Lakini ukiniambia tuna uhitaji wa namba 9, jibu ni ndio. Kwa sababu ukimwacha Selemani Mwalimu hatuna mbadala mwingine wa kumpa backup Selemani Mwalimu. Yaani yule mchezaji ambaye hasa anatakiwa avae viatu vya Simba Sports namba 9 bado hatuna. Kwa hiyo mimi nadhani katika ripoti ya mwalimu litakuwepo na litafanyiwa kazi. Lazima katika usajili utakaofanyika dirisha kubwa hilo litakuwa la kwanza.
Ndio.
Usishangae kupidwa kavaa jezi ya Simba Sports au Shalulile. Swala la muda tu.
Ni swala la muda. Mnyama Simba na Jonathan Sowah mpaka hivi sasa.
Jonathan Sowah ukurasa wake nadhani ushaija. Kwanza hamna mtu anayemkumbuka wala anayemuulizia. Jonathan Sowah tumeliwa. Kama kamari Jonathan Sowah tumeliwa. Ile tulibeti. Maana muda mwingine unaweza ukabeti ukajua kabisa mimi mechi hii hapa kuna kuliwa na kula, lakini kuna kitu kingine unabeti unakuwa hapa na uhakika hii inatoa. Lakini kwa pale kwa Jonathan Sowah tumeliwa.
Mlimpamba sana.
Sio tulimpamba, alikuwa anastahili kupambwa kwa sababu Jonathan Sowah si mbaya na hajashindwa kucheza Simba Sports kwa sababu ya kiwango. Ameshindwa kucheza Simba Sports kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja na nidhamu. Lakini sio kwamba Simba Sports kashindwa kupata namba au ameshindwa kucheza Simba Sports kwa ajili ya kiwango, lakini mambo yake ya nje ya uwanja na nidhamu yake mbovu ndio iliyomuondoa Simba Sports.
Mnyama Simba anashiriki kombe la Muungano.
Moja ya mazoezi mazuri ya kuweka timu vizuri, sio mbaya. Wapo wachezaji ambao wapati nafasi, yale ndio mashindano yao.
Watu wanalitaka kombe.
Aya, so muungano bonanza bana, hakuna kombe kama muungano. Yale ni yale
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kule ndo sehemu kwa mnyama kunyanyua kwapa.
sawa, tukinyanyua kwa hapa sio mbaya. Si bonanza, kwani bonanza ukishiriki ukibeba kombe inakupa faraja, lakini sio malengo yetu eti msimu unaanza tupige hesabu sisi Mapinduzi au Muungano. Wao kuna kipindi fulani wali force treble hadi ngao ya hisani wakalihesabu kama kombe. Sasa ili Muungano akiliweka kwenye kipengele chao kile, Waliweke, waliongeze sasa, wapambanie CRDB, wapambanie NBC, wapambanie na Muungano wapate treble. Yanga ndo linawafaa zaidi kwa sababu wanalazimisha ile treble. Hasa walipachike na ili Muungano, wabebe NBC, wabebe CRDB na Muungano, alafu wapite na gwaride lao lile la Muungano likae juu lile lililokamilisha treble lile. Kombe la Muungano, kombe la Yanga kwa malengo yao wao. Sisi hatuna malengo ya kubeba.
Waondoke na makombe matatu msimu mmoja.
Sisi hatuna malengo ya kubeba treble. Yanga ndo ana malengo yao ya kubeba treble.
Nyinyi mnalitaka kombe gani Mwarabu?
Sisi haya mawili ya CRDB na NBC, ili tunang'oka nalo moja au yote mawili tunang'oka nalo.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanawapa Simba CRDB.
CRDB na NBC tunaweza tukang'oka na yote mawili au moja tunang'oka nalo. Swala la muda kama kifo na mwanadamu. Lakini wale wazee wa treble wale wazee wa kubeba makombe yote matatu kwa msimu, Muungano mimi naona limekuja wakati sahihi. Watie full booster pale. Waeke Yanga. Yaani lile ndo kombe lao. Yaani limekuja muda mwafaka kabisa. Ndani ya wiki mbili tunadhani watakuwa wana kombe lao moja tayari.
Washalichukua, wanayafukuzia mawingu.
Na ngao tayari wanayo. Sasa inaweza kawa quadruple. Makombe manne. Yanga watu wa historia bwana. Wanaweka historia ngumu hazivunjiki vunjiki. Yaani ndio timu ya kwanza kubeba treble, walibeba ngao, wakabeba ligi na CRDB. Msimu historia inajirudia tena, wanabeba manne na Muungano. Yanga hao.
Kama nyongeza.
Nyuma mwiko hao. Yaani nyuma mwiko wanapenda sifa kuliko kula. Yaani wanaweza hata wakaanzisha na Kinesi Cup ili wao wabebe makombe matano kwa msimu.
Kama lile la Toyota.
Ama Toyota. Wewe kombe litwe Toyota.
Shukrani sana.
Karibu sana.